Karibu mpenzi mtazamaji wetu ndani ya Mzee Yakobo Sport, tuendelee kuangazia tetesi za usajili zinazoendelea kujiri huko Ulaya, ikiwa leo ni tarehe 27 Machi 2026. Karibu pia uweze kusubscribe chaneli yetu kwa kubonyeza alama iliyoandikwa neno subscribe, au uweze kutufollow upande wa TikTok pamoja na Facebook. Kwa upande wa TikTok pia bonyeza alama ya jumlisha. Tuanze moja kwa moja na kule Munich nchini Ujerumani, ambapo inasemekana kwamba klabu ya Bayern Munich wamepuuza madai kwamba mshambuliaji wao na winga machachari Michael Olise mwenye umri wa miaka 24 ataondoka na kujiunga na klabu ya Liverpool, hata kama klabu hiyo itatoa dau la rekodi la zaidi ya pauni milioni 170. Team Talk Sport wanaripoti kwamba Bayern Munich bado wana uhitaji na Michael Olise, na hivyo dau kubwa la pesa la Liverpool halitaweza kuwashawishi kumwachia Michael Olise. Upande wa Liverpool wao bado hawajasema jibu lao kutokana na hizo hoja za klabu hii ya Bayern Munich, hivyo watakapoweza kutoa tutazidi kuhabarishana. Tuende pia kwenye klabu ya Manchester United, wanatarajia kuwasilisha rasmi ofa kwenda kwa Newcastle United kwa ajili ya kumshawishi kiungo wa Italia Sandro Tonali mwenye umri wa miaka 25. Licha ya Sandro Tonali kusema kwamba anapendelea zaidi kwenda kule kwao Serie A kuliko kusalia kwenye timu nyingine ya Uingereza, lakini Manchester United hawajakata tamaa na wanajiandaa kutuma ofa rasmi mara baada ya msimu huu utakapotamatika. Lakini pia tukisalia hapo hapo Manchester United pia wamemuongeza beki wa kushoto wa Arsenal Myles Lewis-Skelly mwenye umri wa miaka 19 kwenye orodha yao ya wachezaji wanaowahitaji majira ya kiangazi, huku mchezaji huyo akikosa nafasi ya kucheza mara kwa mara kwenye klabu ile ya Arsenal. Ndio maana Manchester United wanaangalizia namna ya kuinasa saini yake mchezaji huyo. Kwingineko, klabu ya Paris Saint-Germain na AC Milan wanamfuatilia kwa karibu mshambuliaji wa Manchester United anayekipiga kwa mkopo katika klabu ya Barcelona Marcus Rashford mwenye umri wa miaka 28 ambaye yuko kwa mkopo na wako tayari kuchukua hatua iwapo Barcelona watashindwa kumsajili moja kwa moja majira ya kiangazi. Hivyo basi klabu ile itaweza kuchukua hatua ya moja kwa moja ili kuweza kuinasa saini yake. Kwingineko, klabu ya Aston Villa nao wanapanga kumsajili Marcus Rashford iwapo watashindwa kumsajili mshambuliaji wa England Jadon Sancho mwenye umri wa miaka 26 ambaye yuko kwa mkopo na Manchester United, mkataba wake unaisha msimu huu wa joto. Tuende paka kule Arsenal. Klabu ya Arsenal bado wanaendelea kuonyesha nia na hawajakata tamaa kwa mshambuliaji wa Atletico Madrid na Argentina Julian Alvarez, na kilichowapa nguvu zaidi Arsenal ni mara baada ya kuonekana kwamba ile timu yake ya Atletico Madrid haitaweza kumuuza Alvarez kwenda Barcelona au timu yoyote ile ya pale Hispania. Hivyo imewapa nguvu Arsenal kufufua tena matumaini yao ya kuinasa saini ya Alvarez msimu wa joto. Twende turudi tena kwa Liverpool. Klabu ya Liverpool wanatafuta kumsajili mshambuliaji wa Senegal Iliman Ndiaye mwenye umri wa miaka 26 kutoka kwa wapinzani wao na mahasimu wao watani wao wa jadi Everton. Ndiaye ambaye amekuwa na kiwango kizuri sana uwanjani yuko kwenye rada za timu kubwa ikiwemo Manchester United, lakini pia Liverpool nao wameongezeka kwenye kumhitaji mchezaji huyo. Pia Iliman Ndiaye pamoja na kiungo wa Everton James Garner mwenye umri wa miaka 25 pia wako kwenye rada za Manchester United katika dili la pamoja linaloweza kufikia pauni milioni 100 kwa mtu ambaye atahitaji kuwapata wachezaji wote hao wawili. Twende paka kule Newcastle. Katika klabu ya Newcastle United wanamchukulia beki wa Arsenal Ben White mwenye umri wa miaka 28 kama mbadala wa Kieran Trippier mwenye umri wa miaka 35 kama ataondoka. Ina maana endapo Trippier ataondoka, klabu ya Newcastle itainasa saini ya Ben White, kwa sababu Ben White tayari walishakwisha kuweka mapema kwamba yupo sokoni. Twende kule Atletico Madrid. Klabu ya Atletico Madrid wanataka kumsajili mshambuliaji wa Barcelona Ferran Torres mwenye umri wa miaka 26 ili kuimarisha safu yao ya ushambuliaji. Hiyo ni baada ya tetesi za Alvarez kuondoka, ndio maana wameanza kumwangazia Ferran Torres. Tumalizie na beki wa kushoto wa Barcelona Alejandro Balde mwenye umri wa miaka 22 anavutiwa na Manchester United na Manchester City pamoja na klabu ya Aston Villa. Balde ameanza kuhusishwa na vilabu vikubwa hivi vya Uingereza ili akatafute changamoto mpya katika ligi ya Uingereza. Basi tumefika tamati tetesi za kimichezo tulizonazo kwa siku ya leo. Karibu uweze kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza neno subscribe, lakini pia upande wa TikTok tufollow kwa kubonyeza alama ya jumlisha. Bye bye, tukutane wakati mwingine.